Kuna mambo ambayo pengine ulipitia ukiwa uko mtoto, pengine ukiwa uko mtu mzima, pengine umewahi kubakwa, pengine umelawitiwa, au pengine umefanyiwa vitendo vya ukatili, au pengine hata umewahi kuachwa, unajua, au pengine umewahi kutelekezwa, labda ni mama ambaye una watoto, au labda mwanaume wako anakunyanyasa, pengine wewe umeolewa au hujaolewa, au kama binti pengine upo kwenye mahusiano, mwanaume uliye naye anakudharau. Mambo ni mengi kiukweli, pengine familia inakudharau, pengine haikupi kipaumbele. Kwa hiyo hayo ni maumivu ya muda mrefu ambayo hayana kikomo. Unajua, kila ukifikiria kwamba unataka kusamehe, jambo unalolikumbuka ni kwamba huyo mtu ukimsamehe ni kwamba unamwachia huru. Kwa hiyo ni bora umteke mateka ndani ya moyo wako, kwa sababu ukimweka hivyo utakumbuka kila saa, kila dakika, na hautakuweza kumsamehe wala kumwona mtu mzuri. Leo nataka nikusaidie njia ambazo zitakusaidia kupona nafsi yako au maumivu ya muda mrefu. Biblia inasema kwamba kusoma kwenye Yohana 16 mstari wa 33, ulimwenguni mna dhiki nyingi, jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeshinda ulimwengu. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe alikuwa anajua kwamba ulimwenguni kuna dhiki, including maumivu, lakini alisema tujipe moyo kwa kuwa yeye ameshinda ulimwengu. Na kama Yesu ameshinda ulimwengu, kwamba hata sisi pia tunaweza kuyashinda. Na ndio maana alipokuwa anakufa msalabani, kusoma kwenye Yohana 19 mstari wa 31 alisema imekwisha. Kwa hiyo na wewe inaweza ikaisha kwa hayo unayoyapitia, kama tu utafanya haya nitakayokuambia uyafanye. Namshukuru Mungu kwa kuwa nimepata hii topic, sio mara ya kwanza. Nilikuwa nayo kwenye notebook yangu nyingine ya zamani, kwenye YouTube channel yangu nyingine ile, lakini tena nimeipata leo. Nilikuwa nasoma Biblia nikasema okay, fine, maybe kuna mtu ambaye inaweza ikamsaidia. Cha kwanza unatakiwa uwe tayari. Kama kweli unataka kupona, kama kweli unataka kuachilia hayo maumivu, lazima uwe tayari. Uwe tayari kufanya nini? Kupona. Kwa sababu inawezekana ni kweli unaumia, lakini hauko tayari kuachilia. Kwa sababu tunamwona hata huyu mwanamke aliyekuwa anatoka na damu miaka 12, kusoma kwenye Mathayo sura ya 9, alikuwa na utayari wa kupona. Na ndio maana alizunguka kwa waganga wote kwamba tatizo lake pengine linaweza likatatuliwa, lakini hakupata solution. Lakini baadaye alikuwa tayari kupona kwa kumshika Yesu pindo lake, kwamba hata kama nikienda nikadhalilika, hata kama nisipopona kwa Yesu, lakini nahisi kama hii ndio solution yangu ya mwisho katika maisha yangu. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe tayari kuyaacha au maumivu yaende. Jiulize swali, je, uko tayari kuyaacha au maumivu yaende, au uko tayari kuacha hao watu waliokuumiza hata kama wajaomba msamaha uwasamehe? Jiulize hilo swali mwenyewe. Je, uko tayari? Kwa sababu unaweza ukawa unasema kwamba naumia, lakini kiuhalisia hauko tayari kuachilia hayo maumivu, kwa sababu unaona kama ukiachilia hayo maumivu ni kwamba umempa uhuru yule mtu aliyekuwa anakuumiza, ni kana kwamba umempa muonekano mpya yule mtu aliyekuwa anakuumiza. Kwa hiyo hauko tayari kuachilia, hauko tayari kumwacha aende, unataka abaki na ile ile sura aliyokuwa amekufanyia. Nataka tu kuambia kitu, jiulize mwenyewe mara mbili mbili. Je, uko tayari kupona? Je, uko tayari kuachilia? Je, uko tayari kumsamehe huyo mtu? Jiulize. Kama hauko tayari, basi hauko tayari kupona. Usiniambie kwamba uko tayari kupona alafu bado unataka kumteka mateka huyo mtu. Si kweli kabisa, ladies. We don't have to do that. Unajua, jiulize hili swali. Je, uko tayari kupona? Biblia inasema njooni nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Ni kweli umeelemewa na mizigo, lakini je, uko tayari kumpelekea Yesu akusaidie? Ask yourself that question. Kama hauko tayari, then hauko tayari kupona. I think kwa point yetu ya kwanza kuna mtu atakuwa amenielewa. Na naomba nikupe na mfano kidogo. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2021 niliulizwa swali siku moja. Ni kweli unataka kupona nafsi yako, lakini je, uko tayari kuwasamehe waliokukosea? Nilisema kwa kweli siko tayari. Akaniuliza swali lingine mchungaji wangu, ila uko tayari kuyaachilia maumivu? Nikasema niko tayari. Akaniambia hauwezi kuachilia maumivu yako kama hauko tayari kuachilia wale waliokuwa wamekukosea. It means kwamba unataka kuachilia maumivu huku ukiwa umeteka mateka waliokuwa wamekukosea. Ni kitu ambacho hakiwezekani. So ask yourself this question. Kama kweli unahisi kwamba hayo maumivu yamekaa na wewe muda mrefu, jiulize uko tayari kupona. Na kama unaona uko tayari, then andika kwenye notebook yako ni nini ambacho unataka kukifanya, ni kipi ambacho kinakuumiza zaidi katika hayo yote. Unaona, ni kipi ambacho kinakuumiza zaidi katika hayo yote? Je, ni huyo mtu au ni ile guilt kwamba kwa nini wamekutendea wewe? Ask yourself that question. Pointi yetu ya pili ni ukweli. Ukitaka kupona, je, unataka kuufesi ukweli?
Ask yourself that question kwamba unataka kukumbana na ukweli, unataka kukutana na ukweli uso kwa uso. Jiulize hilo swali, kwa sababu mara nyingi sana kama mtu akiwa na maumivu makali, swali la kwanza ambalo watu wanakuwa wanasema kwamba nilionewa, lakini kuna ambao walikuwa wameonewa, pengine mtu ambaye amebakwa, unajua huyo mtu ni ameonewa, lakini jiulize swali, je, uko tayari kufesi ukweli kwamba kweli ulionewa, kweli ulibakwa? Kwa sababu unajua sometimes watu wanakaa na maumivu sio kwa sababu wanataka kukaa na yale maumivu, kwa sababu hawataki kukubali ukweli kwamba labda pengine nilifanyiwa hiki kitu na huyo mtu. Kwa hiyo ukweli unaweza kawa ni shida. Je, uko tayari kusikia ukweli? Unaona, ili uweze kuponywa. Jiulize ile swali. Kama yule mwanamke Msamaria asingekuwa anataka kusikia ukweli kutoka kwa Yesu, je, angepata ukombozi? The answer is no. Kasoma kitabu cha Yohana sura ya 4. Yesu alimuuliza una mume? Akasema sina. Alisema ukweli. Kwa hiyo na wewe je, uko tayari kuongea ukweli wako? Unaelewa kwamba labda nilitendewa hivi vitendo kwenye 1 2 3, au labda haya mambo yanayonikuta ni kwa sababu nilikosea 1 2 3, au labda haya mambo yanayonikuta ni kwa sababu nilikuwa sina mipaka, au labda nilitendewa hivi kwa sababu wazazi wangu hawakuwa responsible. Je, uko tayari kuongea ukweli au kufesi ukweli? Na Biblia inasema kwamba usiwe mwenye haki kupita kiasi. Inawezekana kweli ukawa umeumizwa, lakini jiulize swali kwamba umechangia kiasi gani kuumizwa kwenye hilo swala ambalo linakuumiza wewe, umechangia kiasi gani mpaka kufikia hapo? Nataka tu kumwambia mtu, inawezekana kama nilivyosema, na labda nizungumze kwa mtu ambaye umebakwa, si ndio hivyo? Je, uko tayari kuwa responsible kuanza kusema ukweli kwamba ndio kweli nilibakwa? Je, uko tayari kukubali ule ukweli na kuanza chapter mpya? Jiulize. Kama hauko tayari, then hauko tayari kupona maumivu ya muda mrefu, kwa sababu ukisema ukweli unajisikia ahueni, ukisema uongo unajisikia vibaya. Kwa hiyo ask yourself, uko tayari kuongea ukweli? Cha kwanza nimekuuliza, je, uko tayari kupona? Cha pili, je, uko tayari kuface ukweli ambao unaweza kukusaidia kupona kwenye hayo maumivu? Naelewa, kwa sababu katika kila swala kuna mzani ambao unapima pande zote. Kwa hiyo jiulize hivyo. Lakini pointi yetu ya tatu ni kwamba je, uko tayari kusamehe? Unaelewa, kusamehe ni kuwasamehe, kusamehe ni kujisamehe. Unaelewa kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ni kweli umekosewa, lakini katika kukosewa mara nyingi sana huwa tunajilaumu sisi kwamba labda sisi ndio chanzo cha yale mengine kutokea. Unakuta kama nilivyosema, mtu pengine umebakwa, hauko tayari kuwasamehe wala watu, lakini pia hauko tayari kujisamehe wewe mwenyewe kwamba ulikuwa mdogo sana kiasi kwamba ulishindwa kujilinda, au pengine ulikuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba ukashindwa kujitetea. Yaani hauko tayari kujisamehe kabisa. Lakini nataka kuuliza swali, je, utaishi hivyo mpaka lini? Ni muda wako sasa wa kuwasamehe. Usiangalie mtu ambaye unamsamehe, angalia yule anayekusamehe kila siku. Kuna mambo mengi ambayo tumemkosea Mungu, lakini hajawahi acha kutusamehe, kwa sababu sio kwamba wale waliokufa ndio walikuwa wanatenda dhambi sana. Hapana, kuna watu ambao tuna dhambi kuliko hata wale ambao walikufa, lakini Mungu anatusamehe. Unaona? Kwa hiyo jiulize swali, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba aliyesamehe nyingi hupenda zaidi. Unaona kwamba je, uko tayari kuwasamehe wale watu hata kama hawajakuomba msamaha, hata kama hawajakuomba msamaha? Inatokea hata sometimes jamii au familia au watu wa karibu, pengine kuna mambo ambayo wametukosea, au pengine waliona tukiwa tumekosewa, lakini hawakuwahi kuchukua upande wetu. Jiulize ile swali, je, uko tayari kuwasamehe hao watu ambao walijua kabisa kwamba umeonewa, lakini bado hawakuwahi kuchukua upande wako? Just ask yourself this question, kwa sababu after all sio kuhusu wao tena, ni kuhusu wewe hapo. Yesu alisema kwamba wasameheni wale wanaowakosea. Unaona, hata ukisoma kwenye Mathayo sura 18 alizungumzia sana kuhusu msamaha, msamaha. Kama unataka kupona kweli, samehe. Ninaelewa jinsi inavyoumiza moyo kwamba mtu amekutendea mambo mabaya anashindwa hata kukwambia samahani. Ndio kwanza kuna watu ambao mnaona watu waliowakosea wanatamba mtaani, wanavimba wenyewe, wanasema wanajivuna mtaani, lakini hakuna chochote ambacho kimefanyika juu yao. I remember kuna rafiki yangu mmoja nilimepoteza mawasiliano naye sasa hivi, lakini Aliwahi kufanyiwa vitendo vya ukatili akiwa yuko mtoto, tena sio hajazaliwa enzi hizi, basi amezaliwa enzi hizo za 90 na huko tena 90 na 90 sijui. Alifanyiwa kitendo cha ukatili na mjomba wake, mjomba wake mdogo mama yake. Alimwambia mama yake kwamba mama, mjomba amenifanyia vitendo vya ukatili, alimbaka. Mama yake akamwambia usimwambie mtu yoyote. From that time mpaka amekuwa mtu mzima, mama yake hajaimpenda yule mtoto hata siku moja, kwa sababu alimwambia usimwambie mtu, na mtoto hakufanikiwa kumwambia mtu, lakini alimchukia kwamba kwa nini kaka yake ambake yeye na si dada zake, unaona? Kwa hiyo maisha yake yote yule binti aliishi akiwa na guilt kwamba labda maumbile yangu yalivyo toka nipo mdogo, unajua ni mtu ambaye amejazia na shepo kweli, Mungu amemjalia, labda maumbile yangu ndio sababu ya mimi kubakwa, au labda ni tabia yangu ndio sababu ya mimi kubakwa, kwa sababu mimi ni mkimya. Kwa nini mama yangu ananiona hivi? Kwa hiyo mama yake alikuwa anaona kwa nini wambake na si dada zake, unaona, bila kujua kwamba alibakwa kwa sababu alikuwa ni yuko weak, kwa sababu alikuwa hana mtu wa kwa upande wake. Kwa hiyo mpaka amekuwa mkubwa, ilichukua muda mrefu sana kusamehe au kuachilia hicho kitendo, mpaka akafikia hatua ilimharibu psychological, akaja kuwa people pleaser. Ni mtu ambaye anahisi ana hatia, anahisi kwamba yeye ndo anastahili kwa kulaumiwa, na pia alikuwa anajiona mwana wa thamani na alishafanyiwa ukatili. Kwa hiyo amegeuka akawa people pleaser, kwamba yeye siri zake na nini, kuongea mbele za watu is not a joke, unaelewa? Yani sio kitu cha utani, yani ni kitu ambacho ni necessary, sijui niseme hivyo. Yani mambo yake anaongea ovyo. Na kwa bahati nzuri ambaye naweza kusema Mungu akamjalia akampa watoto mapacha watatu. Alizaga na huyo mwanaume tu akamzaa watoto mapacha watatu. Alivyozaa hao watoto, mwanaume naye akamwacha. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa maisha yake yote mpaka akawa people pleaser. Baadaye akaamua kumkubali Yesu. Kwa imemgharimu miaka mingi sana mpaka kupona, mpaka leo hii ladies. Ameenda amefanyiwa therapist nyingi, ameambiwa na wachungaji mambo mengi, lakini imemgharimu. Na akawa ananiambia, nafikiri ni mwaka jana, kwamba usinione sionekani, usinione sipatikani, nimeamua kukubali ukweli kwamba ni kweli nilibakwa, lakini sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima, I need to let it go and nianze maisha mapya. Na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba aliyekuwa amembaka aishafariki zamani na mama yake tayari naye hayupo duniani. Kwa hiyo hakuna mtu anayejua hicho kitu. Kwa hiyo hata kama hivyo ishatokea, kwa kama imebidi nikubali situation nzima kwamba niliwahi kutendewa ukatili. Kwa hiyo na inawezekana na wewe pia umepitia. Nimetoa mfano kwamba labda na wewe pia umepitia situation kama hiyo ambayo amepitia huyu mtu, unaelewa? Kwa hiyo unabidi ukubali tu ukweli kwamba ni kweli ulitendewa hivyo vitu. Inabidi ukubali kwanza chapter mpya, na unabidi ukubali kwamba halikuwa kosa lako, ni kwa sababu tu kwa kipindi kile ulikuwa hauna mtu wa kukulinda. Na hata kama wale ambao ulitegemewa kulinda hawajakulinda, wasamehe. Ni muda wako wa kuanza upya, kwa sababu kama ukikubali kuwasamehe, it means kwamba utatafuta hata haki yako, unaelewa? Ukishindwa kumsamehe mtu, hautatafuta haki yako, utatafuta haki yako kwa njia mbaya. Lakini kama ukimsamehe mtu, utatafuta haki yako kwa njia nzuri na njia ambayo inafaa. Hata kama utaamua kuwapeleka watu pengine mahakamani, pengine wapi, itakuwa in a very positive way kwamba unataka kilichotendeka kilipiwe. Ladies, nimeongea sana kuhusu kusamehe. I hope kuna mtu ambaye ninamsaidia. Samehe, jifunze kuachilia, jifunze kusamehe. Ukifanya hivyo utaendelea mbele, ukifanya hivyo utasonga mbele, ukifanya hivyo utapata haki yako, kwa sababu Biblia inasema kusoma kwenye Wagalatia 6 mstari wa 7 kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atafanya nini, atakachokivuna. Kwa hiyo huyo mtu aliyekutendea hivyo, kuna siku atakilipia kile alichokifanya, kwa sababu tunamwabudu Mungu wa haki, tunamwabudu Mungu wa mapendo, tunamwabudu Mungu ambaye anajali sana kuhusu sisi, anashughulika sana na mambo yetu. Okay, pointi yetu ya 4 kwa siku ya leo ladies ni kusamehe kila siku. Kama unataka kupona, kumbuka kusamehe kila siku. Petro alimuuliza Yesu kwamba ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Yesu akamwambia sikwambii tu mara 7, hata 7 mara 70 kwa siku. Kwa hiyo hata kama ikatokea upo kwenye process ya kupona nafsi, lakini ukakumbuka kwamba huyu mtu aliwahi kunitendea hivi, muombe Mungu akupe roho ya kuendelea kumsamehe huyo mtu. Kwa sababu I do understand ukiwa kwenye healing process sometimes it's very hard.
Utasema kabisa kwamba huyu mtu nimemsamehe, huyu mtu sitaki tena kumfikiria, lakini unajikuta katikati ya siku na furaha zako unamfikiria tu, unakumbuka. Kwa hiyo ukikumbuka hicho kitu, samehe. Usiruhusu ibilisi akakufanya ukawa bitter, unaelewa, ukawa mtu mbaya, ukawa msichana mbaya. Sijui, yani watu wote wanaogopa kuwa karibu na wewe, kwa sababu Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kusoma kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, mstari wa 20. Samahani. Kwa hiyo unaweza ukaruhusu, ukiruhusu uchungu ule urudi, utatengeneza hasira, na ile hasira yako inaweza ikafanya vitu vibaya ambavyo vikakupelekea kwenda sehemu mbaya. Tunaona hata kwenye Korean dramas pia tukiangalia, kuna watu ambao wanatenda mambo mabaya si kwa sababu walikuwa ni watu wabaya, lakini kwa sababu walishindwa kusamehe na wakaruhusu hasira kuwatawala, na hasira ilivyotawala wakatafuta haki kwa njia ambayo sio sahihi, wakatafuta haki kwa njia ambayo haipendezi, na mwisho wa siku wanajikuta wameingia matatizoni. Ladies, pointi ya kwanza, je, uko tayari kupona? Ya pili, je, uko tayari kufesi ukweli? Ya tatu, je, uko tayari kusamehe? Ya nne, je, uko tayari kusamehe kila siku ili uweze kupona? Na pointi yetu ya tano kwa siku ya leo ni kwamba kubali kuanza upya. Kuanza upya hakuna miaka. Kuanza upya hakuna dini. Kuanza upya hakuna kabila. Ila kuanza upya kuna Mungu ndani yake. Kubali uanze upya. Kubali kuanza upya. Hata kama imetokea, imetokea kweli. Lakini kubali kuanza chapter yako mpya kwamba nimeumizwa. Maumivu haya nilionayo, nita raise awareness kwa watu wengine. Nitasema kwa watu wengine kwamba kuna moja mbili tatu ambayo nilipitia, lakini kupitia ile nilijenga. Kwa hiyo kubali kuanza upya na Mungu. Unaelewa, naelewa jinsi gani ilivyo ngumu, lakini Mungu anasema nitafanya njia jangwani na mito ya maji nyikani. Ukisoma kwenye Isaya 43 mstari wa 19. Kwa hiyo katika maumivu hayo hayo kubali kuanza upya. Hauelewi pa kuanzia, lakini Mungu atakuonyesha pa kuanzia ukiwa huko huko jangwani. Usiangalie uzito wa maumivu ulionayo, angalia ni nani ambaye anaweza kukusaidia hayo maumivu ulionayo. Unaelewa? Jiulize ni nani ambaye anaweza kukusaidia hayo maumivu ulionayo. Kwa hiyo usiangalie sijui kwamba nikianza upya itakuwaje, watu watanionaje. Anza upya. Kuna mengi sana kwenye store kwa ajili yako. Kuna mengi sana kwenye store kwa ajili ya Mungu. Na mtu mwingine unajiuliza nitaanzaje upya? Ni kwa kwenda na kumkaribia Mungu kila siku. Ukitaka kumsamehe mtu, wekeza muda wako na Mungu. Biblia inasema nikaribieni mimi na mimi nitafanya nini? Nitawakaribia ninyi. Unaona? Kwa hiyo ukisoma kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Kwa hiyo ukitaka kupona nafsi, mkaribie Mungu kila siku. Pale unapojisikia uchungu, ndio muda wako wa wewe wa kufanya nini? Wa kuendelea kumkaribia Mungu. Mkaribie Mungu kila siku. Ukitaka kupona, ukitaka kukimbia matatizo, ukitaka, ni muda wako wa kumkabidhi Mungu moyo wako. Kwa hiyo kubali kwamba unatakiwa kumkaribia Mungu, unatakiwa kuanza upya ukiwa na Mungu. Lakini pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo, wekeza muda wako kwenye maombi. Maombi yatakusaidia kutambua kwamba Mungu anaweza kukusaidia kupona. Hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia kupona. Hata mimi maneno yangu hayawezi kukusaidia kupona. Lakini kama Mungu yuko ndani yako, hata maneno yangu ambayo nimekuambia wewe unaweza kuyakuta kwenye Biblia na ukajua kabisa kwamba kweli Mungu haya yanayosema hapa yako ndani ya Biblia ambayo anaweza kumsaidia mtu. Kwa hiyo kubali kuwekeza muda wako kwenye maombi. Usiangalie kwamba nani anaomba saa ngapi au nani alifanya hivi kwenye wekeza muda wako kwenye maombi. Mpe Mungu maisha yako, mpe Mungu muda wako. Wewe ni kijana, una muda mrefu sana wa kusamehe na kutafakari na kuanza chapter mpya kuliko mtu mzee. Na hata kama umekuwa mtu mzima, ni mtu mzima mzee, bado una nafasi pia, kwa sababu unajua bwana, miaka ni miaka tu. It's not about age, it's all about moyo unataka nini. Amani ya moyo ni kila kitu. Na Mungu anasema kwamba ukisoma kwenye Zaburi 20 mstari wa 7, mimi ni wa amani. Kwa kama Mungu ni wa amani, ukiwa na Mungu utakuwa na amani. Ladies, I hope kuna mtu mwingine wewe itamsaidia. Na kama sio wewe, kuna mtu ambaye itamsaidia mwingine, mdogo wako, familia yako. Nataka tu kuambia kitu. Kila mtu kuna matatizo ambayo anapitia. Tumefika kwanza mwisho wa video yetu. Lakini maneno yangu ya mwisho ni kwamba kwenye video ya siku ya leo ni kwamba kila mtu kuna matatizo ambayo anayapitia. Kwa vyovyote vile, ili kusudi tuendelee mbele, ni lazima tukubali kwamba ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kama tukiendelea kuyaleta ya kale kwenye maisha yetu, ni kama vile tunachukua mateso ya Misri tunaenda nayo Kanaani, wakati Kanaani kuna maziwa na asali.
Tutakuwaje maziwa na asali wakati mioyo yetu imeraruka? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kusamehe ni zawadi bora ambayo unaweza kujitunukia mwenyewe. Jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki, awazidishie. Asanteni kwa kuangalia video zetu nzuri na pendwa. Mungu aendelee kuwapigania na kuwapa moyo wa msamaha na kila kitu. Kwa leo nafikiri tutaishia hapa. Msisahau kusubscribe, like, comment and share. Bye, see you next time. Ninawapenda sana.